Huyu ndo atakuja kutumalizia. Kama akituchelewesha kula yeye au akituaisha yeye. Jamani, tunawapenda, endeleeni kufuatilia.
Tena nafurahi umeniweka wa mwisho ili tuchelewe kula. Naomba tumpigie makofi makubwa MC wetu Sakina. Hayo makofi sio, hapana. Hapana. Tupige makofi ya kimkakati matano. 1, 2, 3 makubwa. 1, 2, 3, twende. Asante sana. Mimi ameniita mchungaji, hajakosea sana. Kwenye kitabu cha Hagai 2:9 huwa kinasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii mkuu, ikimaanisha kwamba Arusha Mungu ametusaidia sana. Malkia wa nguvu na maarifa tuyajenge, tumezunguka kote, halafu Arusha imekuwa mwisho. Ina maana Arusha ni kubwa na mambo ni makubwa na mazuri zaidi. Kwa hiyo tujipigie makofi makubwa katika hilo. Jamani, nimesema tupige makofi kwa wote wapige makofi. Tupige makofi makubwa katika hilo. Asante sana. Na wasubiri tumalize alafu tumalize vizuri. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu sana ambaye ametupa uhai, ametupa uzima, tuko vizuri, na ndio yote katika yote anatakiwa kushukuriwa siku zote. Tupige makofi matatu kwa ajili ya Mungu. 1, 2, 3. Aha, 1, 2, 3, tupige. Asante. Jambo la pili, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini namshukuru? Kwa sababu yeye ndio mwanzilishi wa falsafa moja ya R4 ambazo kwenye mada ya leo nitazimalizia. Ukizikumbuka hizo R4 zote ukaziweka kwenye maisha binafsi, umetoboa. Ya kwanza reconciliation, maana yake maridhiano. Ya pili resilience, maana yake ni ustahimilivu. Ya tatu reform, maana yake ni mabadiliko. Ya nne ni rebuilding, kujenga upya. Hizi nitazisema mwisho, ukiziweka kwenye maisha yako binafsi, alafu kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. Lakini mshukuru sana Mheshimiwa Kenan Kihongosi wa mkoa wa Arusha kwa kuturuhusu pia kuwa mahali hapa. Lakini kadhalika naomba tumshukuru sana Mheshimiwa Joseph Modest Mkude, ye mkuu wa wilaya ya Arusha mjini, na leo alitakiwa afike lakini akamtuma Jacob Julius Rombo, katibu tawala wa Arusha mjini. Tunawashukuru sana. Zaidi ya hapo, naomba nashukuru sana familia. Namshukuru sana mke wangu Dr. Celestina Harris Kapiga. Pigeni makofi basi. Mungu ametujalia, ametupa watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Shindi, anaitwa Shujaa, watatu anaitwa Furaha. Ruhusu niweze kufika siku ya leo ili niweze kushare mambo mawili matatu. Lakini kadhalika naomba niwashukuru sana uongozi wa Clouds Media ukiongezwa na mkurugenzi mtendaji Joseph Kusaga kwa maono haya makubwa ya kutufanya tuwe mahali hapa muda kama huu, tufurahi na ajira nyingi ambazo zimetengenezwa kwa ajili yetu. Lakini pia naomba nishukuru sana kamati ya maandalizi ya Malkia wa Nguvu mwaka 2025 ikiongozwa na mwenyekiti wetu Masuka, tunawashukuru sana. Kadhalika naomba niwashukuru sana wafanyakazi wote wa Clouds Media Group kwa support, kutembea, kufanya mambo mengi mazuri ambayo tunaendelea kuyafanya mpaka hii siku ya leo. Naomba tuwashukuru wadhamini wetu tena wote wamepita hapa wengi sana, sema mambo mengi, asante sana. Watu wa mada wote kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho, ningetamani niwataje majina yao, lakini naomba kwa ujumla wetu tupige makofi matatu tuwasupport. 1, 2, 3, twende.
Asante sana. Lakini naomba nikushukuru na wewe. Mgeukie jirani yako mwambie wewe ni mfupa. Hajakusikia vizuri. Hey, mgeukie tena mwambie wewe ni mfupa. Umetengenezwa kwa mfupa. Mfupa huwa hauozi. Mungu alipotengeneza mwanamume, Biblia na vitabu vya dini vinavyosema, alitengeneza kwa udongo. Akamchukua akamwekea pumzi. Lakini wakati amelala huyu kiumbe mwanamume, Mungu akatoa mbavu mmoja ambaye ni mfupa, ukatengenezwa mwanamke ambaye ni wewe. Kina mama oye. Malkia wa nguvu mwaka 2025. Unakwenda duniani kwa sababu una nguvu. Chombo cha udongo wote tunakijua, si ndio? Ukiweka glasi ya udongo hapo, ukiachia hapa juu inaishiaje? Haya, chukua mfupa urushe uweke chini, unapasuka. Mfupa ukiwekwa kwenye udongo unaoza. Kwa hiyo mwanamke alitengenezwa na Mungu akatolewa kwenye mfupa. Ina maana, ndio maana ukitaka kujua mwanamke ni mfupa kweli, anaweza akapitia makasheshe yote na bado yuko. Kafiwa na mume aliyekuwa anatoa kila kitu nyumbani, mama kabaki peke yake, watoto wamesoma, nyumba imejengwa, chakula kimeliwa na vitu vimeendelea mbele zaidi. Mama anaweza akapata ujauzito akakataliwa na mume akakimbia, hata sijui mume alikuwa wapi, lakini akakomaa na mtoto wake mpaka akakua, akaendelea, akafika kwa mkubwa zaidi. Kwa nini mwanamke ujidharau wakati ulitengenezwa kwa mfupa? Na ndio maana nimekuja hapa kwenye Maarifa ya Tuyajenge, nikuambie nguvu yako kubwa uliyokuwa nayo, wewe ni mfupa, hauozi. Kwa hiyo unaweza ukakabiliana na jambo lolote maishani mwako na bado ukatoka shu. Sema, jipige kifua, sema mimi ni mfupa. Mungu nakushukuru kunitengeneza kuwa mfupa ili mambo yawe mazuri. Sitakatishwa tamaa na mtu yeyote kwa sababu mimi ni mfupa. Nitapita changamoto zote, nitaweza sababu tu mimi ni mfupa. Kwa hiyo mkirudi nyumbani, kama umeolewa, una baba, una kaka, una mjomba, una shangazi, una ndugu ambaye ni mwanamume, mtuonee huruma tu kwa sababu sisi tumeumbwa na udongo. Kuvunjika tunavunjikaga haraka sana. Na ukitaka kuona mwanaume akivurugwa na mwanamke, kachanganyikiwa, anavaa suruali kichwani, anakimbia, mambo hayaeleweki, ni udongo. Kwa hiyo mtuonee huruma kwa sababu nyie mifupa, ili tuweze kuendelea mbele vizuri zaidi. Kina mama oye! Mifupa oye! Kauli mbiu ya Maarifa Tuyajenge ni kuinua mwanamke wa Kitanzania kwa ajira, maarifa na fursa za duniani. Sasa kaa vizuri nikupe story kabla sijakwambia nini nataka kukizungumza leo. Wewe ni zao la badiliko. Nitakachokiongea leo kwa dakika chache hizi ambazo ametupa Sakina, yakumbatie mabadiliko na bado uendelee kuwa mstahimilivu na kusudi la wewe kuletwa duniani litimie, usitoke kwenye mstari. Kwa hiyo picha linaanzia hapa. Mbegu za kiume, ilikuwa mbegu za kiume kati ya milioni 40 mpaka bilioni 1.2. Katika hizo zilitoka kwa baba yako, moja ina nguvu ikakimbia ikaenda ikarutubisha yai la mama yako, halafu ukawa wewe. Kwa hiyo kwako wewe tangu siku ya kwanza ni kwa mabadiliko. Wakati yai na mbegu zilipokuwa zimekutana, yai likarutubishwa, badiliko likaanza. Tumboni kwa mama yako ukawa kidude fulani hakieleweki kama kimtu kama si mtu. Baada ya mwezi ukabadilika, ukaanza kuwa kama mtu. Ukaendelea tena ukawa mtu.
Na mambo mengine yakaendelea. Baadaye miezi 9 ilivyofika, ulivyozaliwa ulizaliwa na rangi tofauti. Nywele zako zilikuwa tofauti. Kwa hiyo wewe umeanza kubadilika. Wewe na mabadiliko ni vitu yani hauwezi ukavitenganisha, kwa sababu maisha yako yote ni mabadiliko. Tangu siku unaumbwa, ulivyoumbwa tu ukabadilika. Tumboni ulivyokaa mwezi mmoja ukaanza kubadilika. Mwezi wa pili ukaanza kubadilika. Mwezi wa tatu ukaanza kubadilika. Mwezi wa 9 umebadilika. Hata ulivyozaliwa ukabadilika. Ulikuwa unalia, ulikuwa huwezi kutembea, ulikuwa hauna meno, ulikuwa na chochote, ukabadilika, ukaanza kupata meno, ukabadilika. Ukaanza kukaa, ukabadilika. Ukaanza kutembea, ukabadilika. Kwa hiyo kwenye Tuyajenge na Maarifa leo, mabadiliko yoyote kwenye maisha yako ni kitu cha kawaida. Sasa tu kuna kitu tunasahau. Kumbe mimi tangu siku ya kwanza natengenezwa, nimetengenezwa, nimebadilika. Nikawa kama mtu nikabadilika. Nikazaliwa nikabadilika. Nikaanza kuota meno nikabadilika. Nikaanza kula nikabadilika. Na nilivyoanza kutoka kwenye utoto kuwa mtu mzima nikabadilika. Kina mama maziwa huwa yanaota, maziwa yakianza kuota hawezi na wakavua nguo wakati wote, atajificha. Haya yote ni mabadiliko. Wanaume vindevu vinatoka, tumebadilika. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yetu sisi kubadilika, hatuwezi tukajitenga na kubadilika. Mabadiliko yakitokea kwenye maisha yako usilie, ni jambo la kawaida. Malkia wa Nguvu mwaka 2025. Sasa kama unaandika, unawezaje kukumbatia mabadiliko na kuendelea kuwa na maisha ukiwa na kusudi lile lile? Unawezaje kukumbatia mabadiliko na kuendelea na maisha ukiwa na kusudi lile lile? Kina mama oye, kukumbatia mabadiliko ni nini? Kukumbatia mabadiliko ni nini? Ni kutambua. Kukumbatia mabadiliko ni nini? Ni kutambua bila kuepukika na kuelewa umuhimu wake katika maendeleo yako binafsi. Kukumbatia mabadiliko ni nini? Ni kutambua bila kuepukika, kuelewa umuhimu wake katika maisha na maendeleo yako binafsi. Mgeukie yako mwambie mabadiliko kwenye maisha ni jambo la kawaida sana. Mwambie tena hajasikia, mabadiliko kwenye maisha ni jambo la kawaida sana. Sema kwa sauti tena, mwambie mabadiliko kwenye maisha ni jambo la kawaida sana. Ungeogopa mabadiliko usingeweza kuwa jinsi ulivyo. Kwa sababu moja kubwa nzuri, wewe ni sehemu ya mabadiliko tangu kabla hujazaliwa, na kila kitu kimekuwa kinabadilika. Haujakuwa hivi ulivyokuwa, kila siku unabadilika. Na cha kushangaza, hata siku ya kufa utabadilika. Ulikuwa unapumua, ulikuwa unatembea, unaweza ukajiogesha, unaweza ukapita ukaona unashika simu, lakini siku ukifa huwezi kufanya chochote. Utakuwa umebadilika, utageuzwa, utawekwa, utaendelea. Kwa maana hiyo, mabadiliko na mwanadamu hauwezi ukawatenganisha hata siku moja. Mabadiliko binafsi ni kama haya: kazi mpya, mabadiliko; ujuzi mpya, mabadiliko; biashara mpya, mabadiliko; changamoto ya afya, mabadiliko; makazi mapya, mabadiliko; kufukuzwa kazi, mabadiliko; kufilisika biashara ni mabadiliko; kuachwa ni mabadiliko; kufiwa ni mabadiliko; kuwa na fedha nyingi sana ni mabadiliko; kucharara ni mabadiliko; kupendwa ni mabadiliko, Kuchukiwa ni mabadiliko. Haya, kinachokubabaisha kitu gani? Kina mama wewe. Kina mama wewe. Kwa hiyo tuwashukuru sana Malkia wa Nguvu mwaka 2025 ambao wameleta Arusha leo ikiwa ni mara ya mwisho kuweza kumaliza zoezi lote la kutembea, kukuambia hivi, kwenye maisha bado unaweza ukakumbatia mabadiliko na ukabakia kwenye mstari na mambo yako yakaendelea mbele mbele na kusudi lako likaendelea pale. Wale wote ambaye wanajua kusudi liloleta duniani huwa wanakuja duniani kimya kimya, wanaondoka duniani kwa kelele. Sijui kama unanielewa. Ukiona mtu ameondoka duniani kwa kelele, ujue huyu ametumikia kusudi lake. Lakini wale ambao wanakujaga duniani kimya kimya, halafu unaondoka kimya kimya, unauliza hivi, jamani, kuna msiba kwenye mtaa wa pili, amefariki nani? Kuna mzee mmoja hivi mwemba, mbona simjui? Yuko alikuwa anatembea hivi na makobazi, anafananaje huyo? Haelewi. Huyu alizaliwa, alikuja kimya kimya, kaondoka kimya kimya. Lakini mtu ambaye anajua kusudi lake, kwa nini ameitwa duniani, anakuja kimya kimya. Wakati umezaliwa anaweza kuwa watu hawajui, lakini akifa kila mtu anakuwa amejua, kwa sababu ametumikia kusudi lake. Kwa hiyo unaweza ukakumbatia mabadiliko na bado ukaweza kulitumikia kusudi lako likawa vizuri hivyo. Ni maombi yangu ulikuja duniani kimya kimya, lakini uondoke kwa kelele. Unajuaje kitu unachokifanya ndio kusudi ambalo Mungu alitaka ulifanye? Kuna vitu viwili. Cha kwanza, jambo lako ukilifanya ambalo unalifanya, hata usipolipwa fedha bado unaweza ukaendelea kulifanya. Ukiona una moyo huo, basi ujue hicho unachokifanya. Ametuambia hapa na mwenyekiti, anaweza akakuta mtoto kawaida akasema huyu mtoto ni wa kwangu, akamchukua akafanya nini? Kwani kuna mtu anakulipa? Ameletwa duniani kusaidia wenye mahitaji. Kwa hiyo huyu siku akiondoka, aliyewasaidia wote kwenye mtaa wa kwanza, wa pili, wa tatu, kelele lazima zitarindima. Lakini kwa mtu ambaye hajafanya chochote duniani, siku amekufa wala hata hatujui. Labda unajua jirani wawili watatu na kaendelea vizuri. Natamani ukiondoka duniani uondoke kwa kelele. Sasa tunapataga shida mabadiliko yakitokea. Sisi mmekuwa mashahidi. Kuna mtu ameachwa, ndoa imekufa, anataka hawezi kupaka poda, hawezi kupaka wanja, hawezi kutembea, analia, yo jamani nimeachwa, jamani nimeachwa bibi, mwanaume, Kwani wewe ulizaliwa naye? Kabla huyo mwanamume hujakutana naye ulikuwa unaishije? Kwa sababu tunaogopaga mabadiliko, vitu ambavyo vinaonekana vibaya kwenye maisha yetu ndio tunavyogopa. Mtu ameshakuwa chizi kabisa, hawezi kuvaa nguo tena, hawezi kusuka, hawezi kukaa, hawezi kupika. Jamani nimeachwa mimi. Jamani mimi kaenda, ngoja nikatafuta burugu. Jambo jipya ni nini? Hilo ni badiliko limetokea. Umeachwa, umeachwa. Ulikuwa na biashara, mambo yako mazuri, uko fresh, uko vema, una fedha, una kila kitu, mambo yanakaa vizuri. Mara umeporomoka, umeenda kukopa, wamekuja wamechukua makochi. Halafu ulikuwa hujamwambia mume wako. Wamekuja saa 8 za usiku, wamesimama, wamesema leo rejesho lazima ulete. Halafu mume wako alikuwa hajui. Mara wameondoka na makochi shap. Jamani, aibu hii mtaani. Mimi nitafanya nini? Wamejua mimi niko kitu gani kipya? Nchi yenyewe inadaiwa. Sembuse wewe. Sasa mabadiliko kama hayo yakitokea kwenye maisha yetu, tuna panic kama vile hatujawahi kubadilika. Kumbe tangu umezaliwa kuna mabadiliko yanakuja, yanakimbia, yanaingia, yanakimbia, yanakimbia, yanaingia, yanakimbia, yanaingia, yanakimbia, mpaka yanakuendelea mbele. Kwa hiyo pointi yangu ya msingi siku ya leo ni kwamba mabadiliko yoyote yakitokea, ngoja nishuke hapo nielewe. Pointi yangu ya msingi iko hapo ili mniangalie vizuri kwa karibu. Mabadiliko yakitokea kwenye maisha yako, hakuna haja ya kufa mapema.
Kitu gani kipya? Deni jipi? Kuachwa? Kufiwa? Hasa wakati tunababaika sana, yani kiasi kwamba yani sisi hatujawahi kupitia lolote kwenye maisha, yani hapa ndio hapa, hapa nilipo. Sio kweli. Ndio maana nimewaambia hivi leo, unaweza ukakumbatia mabadiliko chochote kilichotokea. Umefukuzwa kazi, umeachwa, umeibiwa, umesalitiwa, umefirisika, chochote kile acha kitokee, alafu bado unasema mimi nitapambana kwa sababu mimi ni mfupa. Haweki mtu majeshi chini, nitapambana mpaka dakika ya mwisho. Kwani mimi si nimeanza kubadilika tangu nimezaliwa, nimebadilika, hakuna jambo jipya. Amekimbia, it's okay. Haya, kinachowafanyaga mlie nini? Kinachokuuliza nini? Eti kwa sababu mtaji umekata?
Mahaba, mahaba tunayakumbuka.
Cha ajabu kitu gani? Umeachwa, umeachwa. Chapa lete mbele, nenda zako, maisha yako yaweze kuendelea mbele. Malkia wa nguvu. Sasa kwa sababu chakula kiko, na niliwaambia, nilimshukuru sana rais kwa sababu ya zile 4R, nataka tuzilete kwenye maisha yetu hapa. Sawa? Mambo machache ya kuzingatia badiliko lolote likitokea. Mambo machache tena, mwambie jirani yako asikuongeleshe, akuache kabisa, manake hapa ndio unapata vitu vizuri. Mambo machache kabisa ya kuweza kuyazingatia badiliko likitokea maishani mwako. Kweli mume amefariki, una uwezo wa kumrudisha? Ndio maisha yamefikia hapo. Mtu mmoja akawa anampenda sana mume wake. Mume wake amefariki, kalia, jamani jamani, haiwezekani jamani. Basi kwenye msiba kwa sasa watu wameweka kaburini pale, na yuko akasema jamani, nataka niende mimi na mume wangu. Kasogea pale na miguu kaweka. Jamani, mtoeni. Akasema sitaki, niache. Akasema sasa ngoja tumwache. So ameshaweka sanduku. Pikiri pikiri pikiri. Yeye yuko jamani, mimi naenda. Ambe basi usiwe na wasiwasi mama, subiri. Udongo usiweka kwenye miguu. Akasema jamani, toeni. Jamani. Tukutoe tukupeleke wapi? Wewe unampenda mume wako? Baki na wewe tukuzike naye. Mabadiliko kwenye maisha ni kitu cha kawaida sana. Usilie ukaacha kuishi kwa sababu kuna jambo limetokea kwenye maisha ya kwako. Umepimwa muonekano kwa HIV positive, it's okay. Sio hukumu ya kifo. Unaweza ukaishi tena. Mambo machache ya kuzingatia unapokuwa umepata badiliko. Jambo la kwanza, ndio nikasema namshukuru rais sana kwenye zile 4R zake. Jambo la kwanza kabisa, kubali kuwa umepata badiliko. Hii inaitwa maridhiano au to reconcile yourself, kwamba you know what, nimefilisika kweli, sawa. Nimefiwa kweli, sawa. Nimeachwa, sawa. Nimesalitiwa kweli, sawa. Sasa usipokubali utakufa kabla ya wakati, kwa sababu kila ukilala unamwona jamaa katokea hapa. Jamani, mimi na mapenzi yale na hela ya vikoba nilivyompa, na nyumbani kwake mamake akati anaumwa nilivyomsaidia, jamani, hoyo yoyo, hivi kweli natokeaga hivi? Mimi basi dunia tu nikae wewe. Ndio namna ya kukumbatia mabadiliko, sema kwamba it's okay, nimekubali kwamba nimefeli, nimefeli. Nimekubali kwamba kweli nimepata ujauzito kabla ya ndoa, kweli. Nimekubali kwamba nimefilisika, kweli. Nimekubali. Yaani ukishakubali tu, hiyo ni dawa. Kwa jambo la kwanza la kufanya wakati unakumbatia mabadiliko, kubali. Sasa unawezaje kufanya maridhio? Maridhiano unafanyaje kwenye? Unawezaje, how can you reconcile? Ngoja niwape mbinu moja. How can you reconcile? Ukiwa mwenyewe peke yako. Ukiwa mwenyewe peke yako na wajumbe wako kichwani, kaa peke yako. Alafu jisemeshe, sema ni kweli nimeathirika. Kweli inaumwa. Hafi mtu Mpaka Mungu akubali mimi niondoke. Hicho ndio ambacho kinatuuaga mapema. Lakini ukikaa peke yako mwenyewe unafanya maridhiano sasa hapo wewe na wewe unasema sikiza nikwambie, sawa, kweli nilikuwa na baba alikuwa anatoa kila kitu nyumbani, amefariki, hayupo. Ni kweli hayupo, lakini kabla hajanioa nilikuwa naishije? Si niliishi? Na sasa hivi Mungu yupo, utanisaidia, nitafanya nini? Nitaishi. Utaona unaanza kubadilika, utachukua lipstick yako, utachukua ki makeup si, unaenda kisaluni unasuka kinywele, unachukua kale kitenge kako kamwisho kale, alafu unatoka sema hey, odo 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 odo, twende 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 twende. Unakimbia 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 unaenda. Mabadiliko kwenye maisha ni jambo la kawaida mno. Usife kabla ya wakati wako. Yakumbatie mabadiliko, halafu sema sawa, najua imetokea, nimefukuzwa kazi, nimeachishwa kazi, nimeachwa, nimefilisika, nimeibiwa, nimeshushwa, lakini it's okay. Wataanza kuambia, hey, imekuwaje mbona siku hizi wewe umefiwa, wewe ndio ulimuua nini mume wako? Mbona unapendeza hivi tangu mume wako amekufa? Sio kwa sababu umekubali. Hey, mbona tangu umefukuzwa kazi? Hey, anasema nimekubali kwamba it's okay na bado naweza kaendelea kuishi. Sijui mnanielewa kina mama? Mnanielewa marafiki zangu? Ukitoka hapa kisikutishe chochote. Kitakuja, vitakuja, acha vije, lakini bado unaendelea kuyakumbatia. Sema, unajua mimi Mungu aliniumba, nitapita, nitapita, nitaenda, unakwenda. Jambo la pili, jambo la kwanza nisema kubali imetokea. Na unakubali vipi? Ndio hivyo kabisa, unasema hey, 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 imeendelea. Lakini jambo la pili, jitie nguvu mwenyewe. Resilience hiyo. Ndio maana nikasema namshukuru sana rais kwa kuwa muasisi wa ile falsafa ya R4. Zile R4 ukiziweka kwenye maisha yako you're done. Kwa hiyo hii hapa unasema kwamba jitie nguvu mwenyewe, unastahimili. Wewe si mfupa. Mfupa unaoza. Ukisahau yote jua kabisa mfupa wagaozi, wewe ni mfupa, jambo unalopitia unastahimili, unasema okay, sawa. Wakati unachomwaga sindano inakuwaje? Kwa nini unasema unapiga? Unaacha, unajua ile sindano ikiisha dawa itakuwa imeingia, utapona. Unastahimili sasa sindano hii. Na ukipata badiliko kwenye maisha, jitie nguvu mwenyewe kwamba okay, uchungu huu, after all vitu vigumu waga havidumu sana, nyakati ngumu waga zidumu sana maishani, na hili litapita, litaondoka, alafu nitaendelea kuwa mbele. Ole wako nikutane nao unalia, umechakaa, poda imedunda. Eti inadunda kwa sababu unajua nilikuwa na biashara mimi, nilikuwa nafunga maua mimi, napeleka nje ya nchi, halafu sasa ule mtaji umekwisha. Hapa naona kama dunia natembea kichwa kichwa juu, miguu iko chini, kila kitu kinanizomea. Wale marafiki zangu zamani tulikuwa nakula nao keti moto, siku hizi tena hata siwaoni. Weye, achana nao. Jitie nguvu kwamba hata na hili litapita. Jambo la tatu, unawezaje kukumbatia mabadiliko? Ukikutana na mabadiliko, badilika wewe. Ndio mama akaita reform. Niwaambie ni kitu kizuri. Kama umefeli mtihani, unabadilikaje? Unajua sasa nimepata kuresiti, kama nilikuwa sisomi vizuri, sasa hivi nasoma. Kama umefilisika, ulikuwa hauna nidhamu ya fedha, sasa umeanza kujua unatunza fedha zaidi. Kwa hiyo umebadilika wewe. Kama ulikuwa oya oya unatumia matumizi vibaya na watu nafikiri wamekuzunguka, unasema kwamba sasa hivi nikipata hela yangu siwezi kupata shida. Kama ulikwenda ovyo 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 baadaye ukanasa shamba, unajua okay, basi sasa hivi nitakuwa mtakatifu. Kama kuna kirusi kimeingia hiki kinakitunza hiki hiki mpaka nife nacho. Unabadilika wewe. Kina mama oye. Kina mama oye. Kina mama oye. Ya mwisho twende tukale chakula. Unawezaje kumbatia mabadiliko? Lazima badiliko likitokea jijenge upya. Jijenge upya.
Rebuilding. Rebuilding. Unajua unajijengaje upya? Nisikizeni vizuri, mniangalie vizuri hapo, unajijengaje upya? Na wapeni hizi ni dawa ambazo zitakusaidia kabisa kwenda kuishi maisha yako kabisa baada ya badiliko. Mabadiliko yanatutoa kwenye line sana. Vitu vikitokea kwenye maisha yetu tunahisi kwamba ni mwisho wa maisha, lakini kumbe sio mwisho wa maisha. Sasa unawezaje ukajirebuild, ukajijenga upya hivi? Mungu ametuumba sisi. Tumeumba kwa mfano wa Mungu. Si ndio tunaamini hivyo? Mungu aliumba vitu kwa kufanya nini? Kwa kutamka. Mnakubaliana na mimi? Sema na iwe dunia ikawa dunia. Akasema naye maya ikawa. Na sisi tuna nguvu kwenye ulimi. Unaweza ukatamka vitu vikatokea. Kinywa chako hicho. Kinywa chako kiseme. Sasa unajenga, ndio unajenga upya hapo. Unajengaje sasa upya? Unasema hivi: mimi nilifeli shule, mimi sio mjinga. Ilitokea tu labda topics za kwenye mtihani nikawa sizijui, ndio maana nikaonekana nimefeli. Na ukitaka kujua sio mjinga, nicheke kwenye maisha. Mbona napambana? Ukisema vile unabadilisha ufahamu. Umefilisika, usijiite maskini tena. Sema naweza nikaamka tena. Kinywa kinaumba. Sijui mnanielewa nachokwambia? Mnanielewa? Mnanielewa? Amefariki mme wako au mtu wa karibu sana, mwambie tu kwamba okay, namalizia. Amefariki ndio, nitaishi kwa neema za Mungu. Mungu atanisaidia, nitapenya. Una rebuild hivyo ujue. Umepimwa, umeonekana uko HIV positive, unachukua kidonge unakula, na ukikishika kidonge unasema wewe kidonge, ukafanye kazi kwenye mwili unayotakiwa tu, sitaki kuona vurugu zingine. Alafu unasema sikiliza, sitakufa, nitaishi nisimulie matendo makuu ya Mungu. Nitakwenda mbele, sitakufa kabisa. Hasa ile baada ya umekutana na badiliko, una rebuild. Una rebuild kwa kutamka mwenyewe kwenye kichwa chako. Tuna silaha zote tunazo, lakini unakuta kuna vitu vimetutokea maishani tunanyong'onyea. Unasema sawa, nilifilisika, mimi sio maskini, nitaweza kufanya. Sawa, niliachwa, lakini huenda nilifanya makosa mimi, lakini sio hivyo, nitaweza kwenda zaidi.
Amen. Amen.
Naomba nimalize, twende tukale chakula cha mwisho. Hivi.
Pastor, nina swali.
Una swali? Kabla hujaniambia swali
Wanawake wenzangu watanisaidia.
kabla hujasema swali. Mabadiliko sio kitu cha ajabu.
Swali.
Usife mapema kwa sababu kuna jambo limebadilika kwenye maisha yako. Na haijalishi jambo lililobadilika limebadilika, hata kama dunia inaona lile jambo ni kubwa kama magorofa 800, lakini wewe lidogoshe tu, useme come on.
Come on.
Come on.
Come on.
Come on.
Come on.
Halafu utaona utakuwa unatembelea juu ya mpira tu mwanangu.
Straight out.
Huyu jamani, mbona tunaona mashida? Mbona mashida mengi? Mbona tulifikiri atakufa? Akufi huyo. Niulize swali nimalize.
Wacha. Swali si umelieyusha ndugu yangu, unavyoniambia mabadiliko kila saa. Eti niwaulize. Kuna maumivu yanauma kama baby yule anampenda mpaka hapa akiondoka. Mabadiliko yanakubali haraka haraka.
Hasa kama maumivu yatakuwepo, lia.
Baby amekukaa ndio kila kitu.
Baby huenda alikusaidia, lakini kabla hujaingia na baby ulikuwa unaishi na nani?
Peke yangu. Mabadiliko.
Uliishije? Badiliko hilo.
Mabadiliko.
Sasa unachotakiwa unakubali tu kwamba kweli baby anauma hapa. Umemfumania baby ana message za mapenzi, it's okay.
Anakatika kama umeme, miaka miwili hujamuona na hujui sababu.
Mwache akatike na wewe kakatike kivyako.
Wanawake we! Anakatika kuliko TANESCO, uelewi huyu yupo au hayupo.
Kwa sababu maisha yako ukiyaweka kwa mtu utashindwa kuendelea. Yule ni mwanadamu kama wewe. Mungu alimleta, aidha wewe umefanya makosa, mbia, basi utajirekebisha, utakayempata mwingine utaishi vizuri. Kama hutakuwa naye, watoto wako wafundishe.
Aende akienda.
Kina mama oye.
Arusha.
Kwa hiyo mabadiliko, naomba nimalize hapo.
Aya, malizia.
Mimi nimekuja tu kuambieni hivi. Chochote kikitokea kwenye maisha ya kwako kisikutoe kwenye laini.
Hakuna jipya chini ya jua. Tatizo naloliona we kubwa kubwa kubwa, ile tatizo halina ukubwa wote, ni mtazamo wako tu ndio unaliona kubwa, lakini halina ukubwa wote kwa sababu wewe sio wa kwanza. Wewe wa kwanza kufiwa, wa kwanza kufilisika, wa kwanza kuachwa, wa kwanza kufeli, wa kwanza kukimbiwa.
Si ndio? Kukimbiwa.
Hakuna yeshaga tokea na makubwa katika hayo. Kwa hiyo unafanya nini? Fanya hivi. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Haya, liviringishe hilo badiliko, liviringishe. Haya, likunje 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 likunje, lishike hapa, likunje likunje, lidogoshe, alafu unageuka nyuma kidogo.
Tupa kwenye dustbin. Mbona umenitupia mimi jamani pastor? Mwenzio nishapona mimi.
Wewe ushapona.
Nimepona babu we. Na ukipona unatembea kifua mbele, huna hata wasiwasi dodo.
Sasa
Habari ndio wasiokuwa na wasiwasi piga kelele.
tokeni hapa, tokeni hapa, rudini, tembeeni kifua mbele kwamba sikiliza, kwenye maisha siwezi kukwepa mabadiliko. Tangu mwenyewe nazaliwa ilikuwa na mabadiliko, si ndio jamani? Limetokea la kutokea. Limetokea la kutokea, sio mwisho wa maisha. Nitaendelea mbele na nitasimama na nitafanikiwa na chochote kitakuwa kizuri, afu mambo yatakuwa mazuri sana.
Auntie,
Haya, tunasema kauli yetu mbeo. Weka mkono wako kifuani. Sema, mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu.
mimi nimeumbwa kwa mfano.
Badiliko ni kitu cha kawaida kwenye maisha yangu.
Badiliko ni kitu cha kawaida,
Hakitaweza kunitoa kwenye mstari.
hakitaweza kunitoa kwenye mstari.
Nitatumikia kusudi kwa ustahimilivu, kwa maridhiano, kwa kujenga upya, kwa badiliko mpaka mwisho wa maisha yangu.
Kusudi na ustamilivu, kwa maridhiano, kwa kujenga upya, kwa badiliko mwisho wa maisha yangu.
Akili yangu ninakwambia sitayumbishwa na badiliko lolote maishani mwangu.
Akili yangu nakwambia sitayumbishwa na badiliko lolote maishani mwangu.
Nitadumu, nitatembea, nitafanikiwa, nitashinda.
Nitadumu, nitafanikiwa, nitashinda.
Hata kama dunia inaniona sishindi, mwenyewe ndani najiona mshindi.
Shindi.
Nitashinda siku zote za maisha yangu.
Nitashinda siku zote za maisha yangu.
Uzao wangu utaandika kumbukumbu nzuri za mimi mzazi wao, nilifanya vizuri kwa manufaa ya kwao na ya baadaye.
Utaandika kumbukumbu nzuri ya kwao. Amen. Makofi.
Ngoja nikuonyeshe kimoja. Mimi dakika moja nimeandika vitabu 7, lakini na kitabu kimoja nimekuja nacho ambacho kimeandika kitu kimoja kizuri. Mimi nishai kushindwa kwenye maisha na muda tu hautoshi. Na kushindwa ni badiliko.
Ndio.
Haijanifanya nishindwe nikae chini. Kwa hiyo nimeandika, kuna maarifa kwenye kitabu. Ukipata hichi kitabu itakuwa ni vizuri zaidi. Kawaida huwa nakiuza shilingi 15,000, lakini hapa kwa sababu nimekuja Arusha na punguzo la 5,000, nitakiuza 10,000 tu, alafu nitakusainia, utaondoka na utasoma, utapata nguvu nyingine. Asanteni sana.
Wanawake oe. Nenda kapate maarifa. Wanawake oe. Haya, vipeperushi vigawaneni. Unataka?
Namba ya simu.